Hello my people, mambo vipi? I hope mko poa. It's your boy Ryzam. Siku hizi wananiita love therapist. Welcome kwenye channel yangu ya YouTube. I know labda baadhi yenu mmeshawahi kutembelea, lakini wengi najua mnanifahamu kupitia TikTok, Facebook ama Instagram. Sasa this time around mtakuwa mnakutana na mimi zaidi huku YouTube, kwa sababu huku tunapata muda wa kutosha wa kupiga story, wa kuongelea love in deep and deep. Na hii ni baada ya kuwa kila nikiingia live watu walikuwa wana propose like, "Ryzam, kwa nini usifanye ya podcast ukawa unaiposti YouTube video zikawa ndefu tofauti na hivi unaingia live na vitu kama hivyo?" And kwa kuwa mimi kijana nawapenda mashabiki zangu, nikaona why not nisije na idea ya podcast, na niliwaahidi kwamba nitafanya podcast, so here I am. Hii hapa ni podcast yangu mpya inaitwa Love Therapy. Inaitwa Love Therapy. Yes, ni therapy fulani hivi ya kimahaba. Najua wengi wenu mnapitia situation ngumu kwenye mahusiano. Najua wengi wenu mnafurahi kumsikia Ryzam akiongea, especially akiongelea kuhusiana na love. So tupige story. Lakini before sijaendelea, ni kuombe usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kuacha comment, kwa sababu nimewaambia hii ndo episode 1 ya Love Therapy. Kwa hivyo nahitaji comment, nini tuongeze, nini tupunguze, kiweje. Mimi nawasikiliza nyie, si ndo matajiri bana. Anyway, so kwenye Love Therapy leo nataka nizungumzie mambo 6 ambayo huwa wanaume anatukata sana tunapokuwa kwenye mahusiano na msichana ambaye anafanya haya mambo ambayo naenda kuyaelezea. So unajua unapokuwa kwenye mapenzi unategemea upate labda mpenzi ambaye atakuridhisha, atakufurahisha, atakupa furaha ile ambayo wewe unahitaji kwenye mapenzi. Sasa haya mambo 6 haya, kama wewe ni msichana unanitazama sasa hivi, usiscroll, usipeleke mbele, nisikilize kwa makini, alafu baadaye utakuja kunishukuru. Jambo la kwanza kabisa, msichana ambaye hayupo romantic. Yaani una date na mdada mzuri mashallah, umbo mashallah, sauti, kila kitu she is perfect, lakini dada hajui kuwa romantic. Yaani ni kama vile una date gaidi. Hakuiti mpenzi au huitwi hani, sijui mahabuba, sijui vitu gani gani. Yaani dada yupo kama vile askari magereza ama askari polisi. Hii kitu inatukata sana wanaume, kwa sababu unajua sisi tuna harakati nyingi sana wanaume. Unaenda unapambana huko, unakutana na wanaume wenzio, sometimes mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo faraja pekee ambayo unakuwa nayo ni yule mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano. Unatarajia hata upo kazini basi, upokee hata message ya mume, vipi hali yako, nimekumisi, nakupenda, si unajua. Ila kuanzia unaenda kazini asubuhi muuni mpaka unarudi, kama kuna message pekee ambayo unaipata kutoka kwa huyo msichana, basi ni leo jioni tupike nini, ama baby nadaiwa sijui hela ya kikoba. Inakata, yani inatukata msichana. Wewe Mungu amekupa sauti, Mungu amekupa uzuri, Mungu amekupa kila kitu. Kitumie basi vizuri mama. Wewe unakaaje hivyo yani? Yaani mimi natoka asubuhi naenda mpaka narudi, sijapokea message yoyote ambayo nimeitwa mume, mwanaume wangu, kipenzi, sijui nyongo mkaliaini. To be honest, let me tell you this girls. Wanaume tunapenda hicho kitu. Yaani wanaume tunaweza tusioneshe kwamba tunapenda kudekezwa, tunapenda kubembelezwa. Tunaweza tusio tunaonesha direct, lakini deep down kila mwanaume anataka hicho kitu. Yaani kwamba umekaa hivi umetumiwa message pale, oya mume, siku yako inaendaje? Inakupa energy, yani una feel good, you understand? Una enjoy. Kwa hivyo make sure mnatutumia hizo message jamani. Hata kupiga simu basi mchana ile, oya babake, unaendeleaje?
Vipi kazi zinaendaje? Unakuwa unampa energy huyo mtu mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano. Sasa wewe una simu, una bando, kutwa tu upo TikTok, una like mahusiano ya watu. Kwa nini usilike mahusiano yako? Haya, inapita siku nzima msichana, mwanaume yupo kwenye mishemishe. Unashindwa kumtumia hata view once kweli? Tuma view once msichana. Nikisema view once si mnanielewa? So mtumie picha sijui umevaa sijui madera, no. Tuma picha fulani hivi ya kimaaba kwamba wewe babake, angalia kitu hicho. Ni vuruge hata huko kazini nilipo, tuma hizo view once hata 4-5 kwa siku. Nitumie message za kimahaba. Kwa hivyo moja ya kitu cha kwanza ambacho kinatukata sana wanaume kwenye mahusiano ni kuwa na mwanamke ambaye hayupo romantic. Inaboa sana. Okay, so another thing ambacho kinatukata wanaume tunapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke ni mwanamke ambaye hajui nini avae anapokuwa na mwanaume wake. Hii kitu ni turn off sana, na kwa bahati mbaya ama nzuri, wanaume tunakuwa tunaogopa kuambia wanawake ukweli kwa sababu wanawake mmekuwa ni viumbe ambavyo mnatumia sana hisia. Kwa hivyo sometimes ukiambiwa ukweli unaweza ukareact ama ukahisi sijui mwanaume amekudharau na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli hakuna mwanaume duniani ambaye hapendi akiwa nyumbani amuone mwanamke wake amevaa kimtego, yani tunajua kwa lugha rahisi avae kimalaya. Ya, msichana upo nyumbani na mwanaume wako, vaa kimalaya mama. Hey, achana na madera, hakuna shughuli hapo. Vaa kimalaya. Na nimekuwa nikiwaambia hata kwenye baadhi ya live zangu kwamba mwanamke lazima uwe malaya kwa mwanaume wako. Usipokuwa malaya kwa mwanaume wako, mwanaume wako ataenda kutafuta malaya nje. Sijui kama mnanielewa. Simaanishi kwamba mjiuze. Kuwa malaya kwa mwanaume wako, kuanzia namna ambavyo una dress ukiwa naye, namna ambavyo unaongea, namna ambavyo unatembea, namna ambavyo unatumia mwili wako. Be a bitch. Wanaume tunapenda mwanamke ambaye tupo naye kwenye mahusiano awe kama malaya. Sijui kama unanielewa, awe malaya. Sasa mimi nimetoka asubuhi, nimeenda kazini, sawa, nimekuacha maybe ulikuwa umevaa dera sijui la kijani sijui la blue. Narudi nyumbani still bado umelivaa lile lile dera. Msichana, umepikia, umefulia, umeenda nalo gengeni, umefanya kila kitu na hilo dera. Lina ucha, yani kila kitu hilo dera limebeba. Alafu mimi narudi nimechoka, eh? Bado umelivaa mama. Hii wanaume wameniambia niongee kwa hasira sana. Tunashindwa kuwaambia direct, tunaogopa tutawaumiza, lakini wanaume hatupendi muwe mnavaa kilokole mkiwa na sisi ndani. Vaa kanga moja mama, vaa bikini, tembea ndani. Ya bikini. Kula bikini fulani, kuna vile vichupi fulani hivi vina kama vimikanda mikanda hivi, vaa kile, pita pita sebleni. Nikumbushe kwamba nilifanya chaguo sahihi kukuchagua wewe kati ya wanawake wote duniani. Ule ndo muda ambao mimi nahitaji kurelax, unajua. Ndo muda ambao nataka nimwangalie mwanamke wangu kwamba ya Mungu alitumia udongo vizuri. Sasa wewe umevaa mdera mrefu. Maana yake nini? Ukikaa na mwanaume wako ndani, msichana, vaa kiromantic. Vaa hata shati lake, unaweza ukavaa shati tu. Nisiwaambie sana, next time nitakuja na segment ambayo naelezea mavazi ambayo yanatuvutia sana wanaume. Lakini kuvaa dera ukiwa na mwanaume wako, hapana, sio kitu poa. Okay, another thing ambacho kinatukata sana wanaume ni mwanamke kuwa na marafiki wengi wa kiume. Oya mamake, hakuna mwanaume yoyote duniani anataka kumuona mwanamke wake akiwa na marafiki wengi wa kiume. Mimi sio wengi tu, hata akiwa mmoja. Wewe na rafiki yako wa kiume mnaambiana nini ambacho mimi siwezi kukwambia wewe? Na wengine unakuta wanagombana kabisa na wanaume zao kwa sababu hawawezi kuachana na marafiki zao wa kiume. Hakuna mwanaume anataka ujinga mama. Ukishaamua kuwa kwenye mahusiano ni lazima kuna baadhi ya vitu uachane navyo. Achana na marafiki zako wa kiume.
Hakuna mwanaume anataka huo upumbavu na huu uzungu. Sijui kwa wanaume wenzangu, lakini mimi binafsi naweza nikakupiga wewe na BFF wako wa kiume yote nikawapiga, kwa sababu mwanaume yoyote ambaye anapata ukaribu na mwanamke, kichwani kwake huwa anajua ana asilimia kadhaa za kumpata huyo mwanamke, kwa sababu tayari ushampa muda, mnachati, mnaongea. What if siku moja mimi na wewe tukagombana, unafikiri nani anayebakia kwa kukupa faraja? Ni huyo BFF wako. Na hiyo wanaume wenzangu wanajua kabisa, most of wanaume washakulana na ma BFF wao wa kike. Na wanakulana muda gani? Kipindi ambacho mahusiano yao yameenda vibaya, muuni kamkwaza, alafu wewe ndo BFF uko pale anakulilia, sio anakufanya nini, umemweka. Director mwenyewe anacheka maana ashai kupiga hivyo vitu. Kwa hivyo hakuna mwanaume ambaye anataka mwanamke wake awe na mazoea na wanaume wengine. Sijui kama unanielewa. Kitu kingine kikubwa kabisa, hichi ndo kikubwa, kudate mwanamke ambaye ana aibu na heshima kwenye mahusiano, heshima na aibu ambazo hazina maana. Sisemi kwamba wanawake msiwe na heshima ama msiwe na aibu kwenye mahusiano, ila kuna sehemu aibu na hizo heshima zinakuwa hata hazi make sense. Uko na mimi kitandani msichana, au sio? Tunazagamuana, tunakulana, yani tunakulana. Unamuonea nani aibu msichana? Be a bitch. Ongea, yani ongea, toa sauti msichana, piga kelele. Sasa unanionea aibu, mimi na wewe tunafanya mapenzi, oh baby zima taa. Tunazima taa ya nini msichana? Mimi nataka nione namna ninavyotoa huduma ya kijamii. Nataka nione unavolia. Nitakuja nikuue alafu uje ulalamike. Mimi nataka nione reaction zako kwamba oya mzee, hapo usiweke yote. Oya babake, hapo punguza spidi. Kwa sababu usipoongea wengine Mungu katubarik, takuja ni eke gia zote alafu nije ni kuharibu kizazi. Kwa hivyo you have to talk mama. Ongea kwamba oya usiweke yote. Oya mzee punguza spidi, hapo slow. Sio, umeelewa? Na moja kati ya viumbe ambavyo viko complicated ni wanawake when it comes to swala zima la kufanya sex. Wanaume tuko very common kwamba wanaume wanapenda hichi na hichi na hichi, ila wasichana weak point zao kwenye miili yao zinatofautiana sana. Kwa hivyo wewe utabaki ukilalamika kwamba mwanaume ule naye kwenye mahusiano hakuridhishi, kwa sababu wewe hautaki kuwa muwazi, unaona aibu kuongea. Mwambie mwanaume, yeye sio nabii, kwamba mzee shika hapa, mimi ndo nina enjoy. Mzee mimi napenda slow, mzee mimi napenda haraka haraka, mzee mimi napenda rough sex, mimi napenda mavibao, ni nyonge, ni bidue. Talk mama. Sasa usipoongea unafikiri inajulikanaje? Eh? So hayo ni mambo yako mengi ambayo yanatukata, lakini hayo ni miongoni mwa mambo ambayo leo nimesema nitayazungumzia ambayo yanatukwaza sana wanaume tunapokuwa kwenye mahusiano na wadada wenye hizo tabia ambazo mimi nimezitaja. Hii ni episode 1 ya Love Therapy, na leo mimi naona niishie hapa, nisiwachoshe sana. Nawapenda. Kikubwa usisahau kudondosha comment, uniambie kwenye Love Therapy unapenda kuwe kuna nini, nini niongeze, nini nipunguze. Hey, kila kitu niambie kwenye comment, lakini usisahau pia kusubscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninapokuwa na upload Love Therapy. In short, nawapenda sana na mimi ni therapist wenu Ryzam, Dr. Love. Until next time, bye bye.